Yaani huu babaishaji wote unaanziaga department ya manunuzi. TAKUKURU chukua wote hawa, manunuzi wanahusika wote, department nzima. Wewe ndio mkuu wa idara. Mchukue huyu. Kumbe wewe ndio mpotoshaji wa kwanza. Sawa? Mchukue mkurugenzi. TAKUKURU mchukue mkurugenzi. Anaumwa kokote aliko, akipona mchukue naye. Si ndio? Mchukue huyo mhandisi au anachora kila siku ramani za kupotosha watu kwamba DPP, ambao nimeshamchukua mhandisi, si ndio? Hao ndio wanaopotosha halmashauri zetu hapa nchini. Kwa sababu ninachozungumza nina uhakika nacho, nina ushahidi, tumepeleka fedha zimetosha na change imebaki. Nyinyi Korogwe hapa mnatania tania kwamba hela hazitoshi. Yaani kama kuna ubabaishaji mliufanya huko nyuma, sio kwenye utawala huu wa Mama Samia. Yaani nawaambia wala siwatishii. Yaani kama mlifanya, mlijaribu kwenye huko nyuma, sio kwa Mama Samia. Na sio wakati mimi niko hapa mkoa wa Tanga. Hakuna mtumishi wowote atatuletea ubabaishaji. Kila ataleta ubabaishaji tutampa stahili ya ubabaishaji wake bila kumuonea, ni kwa mujibu wa sheria. Si naambiwa hapa mkurugenzi wenu wa kila kitu haje, sasa atakuja. Yaani nawaambia atakuja. Si anakimbia viongozi, hii atakuja. Kwa hiyo TAKUKURU mtafuteni, awe Dar es Salaam, awe Mwanza, awe hospitali. Si tunapeleka hata wafungwa hospitali na pingu, si ndio? Basi mkurugenzi arudi hapa, awe mikononi mwenu. Kama yenye taarifa ipo, niletee taarifa. Kama hakuna, ufanye ukaguzi ndani ya siku 7 unipe. Na kama kuna mradi mwingine wote, kagua pia na utekelezaji wa bajeti. Sawa? Nataka unikagulie utekelezaji wa bajeti wa mwaka 2021/22 mwaka mzima. Sawa? Kuhusu mapato, kuhusu miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mapato ya ndani iliyotekelezwa na miradi ile mingine ya nje na matumizi yake. Hela za vikundi nataka unikagulie kwa miaka 4, tangu miaka 5, tangu 2017 mpaka leo. Ukaguzi maalum, uniambie tulikusanya shilingi ngapi, 10% kiasi gani, wametoa kiasi gani, wanadaiwa kiasi gani.
Sawa Mheshimiwa Mkuu.